Ni bora nitulie tu, hata kama sitaki kujulikana kwangu kuwe kwa dhuluma, kuwe kwa ubatili, watu wakutambue yule ni tapeli lile jizi lile, usilio. Sitaki hayo maneno kwa watu. Narudia tena, nataka mtu aniseme kwa mabaya kwa sababu ya chuki zake, lakini asiniseme kwamba yule aliwahi kunitapeli milioni 10, aliwahi kunitapeli milioni 50, aliwahi kunitapeli milioni 5 kwa dhuluma. Na kwepa hicho kitu, si kwa sababu ya serikali, bali kwa sababu yangu mimi na Mwenyezi Mungu. Kwa sababu mwisho wa siku hapatakuwa na serikali, hapatakuwa na wananchi, hapatakuwa na kanisa wala msikiti, hapatakuwa na chochote. Nitabakia mimi na Mwenyezi Mungu nimesimama, alafu nahojiwa nini nilichokifanya katika hii ardhi ya Tanzania.
Unaamini kwamba kuna wachungaji wengine wanawalaghai sana waumini?
Lisemwalo lipo. Kwa sababu dunia hii ina watu wawili, positive na negative. Kuna mkweli na mwongo, kuna batili na halali. Hatuwezi kusema wote ni watakatifu. Sio, nasikia watu wanalalamika kwenye society huko. Kwa hiyo kila kitu kipo. Yes.
Kuna mchungaji mmoja, ili niweze kukuombea lazima uje na kiasi fulani cha pesa, kwa sababu mimi natumia nguvu, natumia elimu, kichwa kinaniuma muda mwingine, kwa lazima utoe pesa niweze kukuombea. Hii inakaaje?
Kuombewa kwa ajili ya maombezi. Maombezi ni bure, hakuna sharti la maombezi. Tunatakiwa tuwaombee watu bure, hakuna sharti.
Hakuna shida.
Mtu atoe sadaka kwa moyo wake jinsi anavyofurahi kukupenda kama mtumishi wa Mungu, kama ulivyomhudumia. Kwa mfano, unaweza nikatoka mimi hapa nikaenda labda Msasani kumwombea muumini. Nafika pale na gari yangu, labda nimeenda na gari tu ya kawaida labda yoyote ile. Tusitaje ile mizinga. Nimefika pale nimemhudumia vizuri, wamefurahi, wamefunguliwa. Mtumishi wa Mungu basi 50,000 ya mafuta, kwa sababu nao wanajiongeza. Huyu kaacha shughuli zake kaja kutuombea, amekuja na gari hapa, hatumpe nauli ya mafuta. Sio wewe kukomandi, lazima. Uponyaji ni bure. Issue ya mafanikio huenda hapo maelekezo yanaweza yakatoka, kwa sababu ni issue ya mafanikio. Lakini issue ya uponyaji hataki mtu kuchajiwa hata hii hata 100. Ila akijisikia kutoa kwa furaha kwa Mungu kumponya, kumsupport mtumishi wa Mungu, sawa. Kwa sababu kanisa lina mambo mengi brother. Watu hawezi kuhubiri, huwezi kujenga kanisa kwa maombi. Kanisa nataka fedha tena nyingi, kuongoza kanisa sio mchezo. Ndio maana wengi wanachemka. Kufika juu sio mchezo, watu wanatumia a lot of money kuhakikisha mambo yanakwenda. Mikutano tu hii, mimi na mkutano nafanya budget kuja milioni 100. Sasa milioni 100 utaipataje? Kwa maombi? Hapana, lazima watu wa Mungu wasapoti. Lakini sio wewe walazimishe kwa kuwakomandi, kwa kutaka toa milioni 100, sio toa hivi. Waambie, washirikishe, mbona watu waelewa? Jamani, IPM na mkutano mwezi wa 10. Bajeti yangu hii hapa, jukwaa milioni 20. Nimeenda Clouds nimeulizia sijui mziki milioni 30 hivi, nimeenda unaelewa, unauliza iko hivi. Bajeti mabango tutaweka barabarani kila bango milioni 7 hivi, unajizungumzia. Nataka bajaji kama 100 zote ziwe na mabango, unaelewa, kila bajaji 50,000 kwa siku 21. Hii unazungumzia. Bajeti yangu hii hapa. Watu husoma dhalimu, watu wakishapenda huduma yako, wakipenda maneno yako. Kaka, mimi IPM siwezi kuwa na akili zaidi ya watu milioni 60.
Haiwezekani.
Hakuna huo ujanja unaweza kuwa na akili zaidi ya watu milioni 60. Haipo hiyo. Watu wana akili, watu wanajua, watu wanaona. Real wanajua hii ni real. Fake wanajua hii ni fake. Pretender wanajua hii ni pretender. So tuwahudumie watu, tuache masharti ya kuwawekea watu masharti na nini. Mungu atatuuliza siku ya mwisho, na sisi tunaogopa kuulizwa na Mwenyezi Mungu, basi tunaamua tu kufanya hivi. Yes.
Kanisani kwako kuna limiti au kuna kiwango fulani cha kutoa sadaka?
Ndio maana natamani siku moja uje. Ukiwa mwandishi wa habari pia tembelea tembelea. Unafanya naita local investigation. Unazuka pale unaangalia. Hatufanyi hivyo vitu sisi. Watu wa Mungu wanatoa sadaka hata 100. Na hata kama una bado una uwezo wa kuja kusali kanisani. Kwa sababu Mungu si anajua unacho huna. Kwa hiyo ni makosa hata kusema mtu akiwa hana sadaka asije kanisani. Hapana, Mungu mwenyewe aliyemuumba huyo mtu anajua leo huyu mtu hana. Na riski mimi ndo Mungu ninayetoa. Si, hana leo. Sasa usiwezi kumwabudu Mungu ukiwa una sadaka. Sio kweli. Kwa tukubali tu kwamba tunakosea baadhi ya vitu, tujirekebishe, tusimame katika injili ya kweli, tuwahudumie watu katika roho na kweli. Tunashindwa na waganga kaka. Kuna waganga ukienda na waganga sasa wasio hawa Manzese, lete kuku wanne. Waganga, mtu anaweza kufika kwa mganga akwambia bwana nakuhudumia, ukifanikiwa rudi. Sasa tunashindwa hadi na waganga.
Kwamba na imani na kitu chake.
Ana imani na kitu chake kwamba lazima kita succeed.
Hata sisi unamwambia mtu kama una sadaka usije kanisani, sio koi, sio nzuri, sio huduma hiyo. Yeah.
Na kwamba mchungaji anasema kwamba wenye 10,000 wakae kapu lake hili hapa, 20 kapu lake hili hapa, 5,000 kapu lake hili hapa, 2,000 kapu lake hili, na bukubuku kapu lake hili hapa. Unahisi kwa nini wanaweka matabaka kiasi?
Sasa uone kama nitakuwa nimeingilia huduma za watu wengine. Maana kuna vitu ukivizungumza unaonekana unaingilia huduma. Ni sawa, ni mchungaji, lakini ni mfumo wa kanisa.
Wewe ni mchungaji pia.
Watu si wana macho na akili, watajua hapa pako sawa, hapa pako sawa. Kwa sababu huwezi kumpangia mtu kwamba lazima 10,000 utoe hapa, 20,000 utoe. Sasa Mungu angekuwa anatubagua hivyo, nani angesimama mbele zake? Haiko hivyo. Kwa hiyo kwa sababu ya mifumo yao ya huduma zao tunawaacha waendelee na mifumo yao. Serikali ipo inaona na kila kitu, basi sisi wengine tunakaa kimya, tunafanya kile Mungu alichotutuma. Kwa sababu kuna vitu ukivizungumza unaonekana unaingilia maisha ya watu, una wivu, una chuki, unajifanya mjuaji, unaingilia. No, so sisi tunasema acha tusimame na IPM.
Unahisi wachungaji namna hii, wachungaji ambao wanaenda kinyume na maandiko, hata kwa kuangalia tu kwa macho unajua kabisa huyu hapa anaenda tofauti kabisa. Wanawapotosha kiasi gani au wanawaweka katika sehemu gani nyinyi kama wachungaji ambao mnajua kabisa mnafanya kitu cha kweli?
Sasa hivi zikichukuliwa picha zetu wahubiri wakubwa, alafu zikawekwa hapo labda picha 100, sawa, alafu wakaambiwa watu wapige kura, ni watumishi wa Mungu wangapi ambao roho zenu wa Tanzania mna amani nazo? Watu wataweka maoni yao pale chini, kwa sababu watu si wanafuatilia, watu wanaona na watu wanaelewa. Kwa hiyo maandiko alisema acha ngano na magugu yote yafanyaje, yakuwe pamoja, mtawatambua kwa matunda yao. Kumzuia nabii feki kuwepo ni kusawasawa na muue shetani kwanza ndio uzuie nabii feki. Muue shetani, mzuie mchungaji feki. Muue shetani, uzuie wahubiri feki. Lazima muue shetani kwanza. Kwa sababu haya ni mambo vitabu vilishatabiri kwamba siku za mwisho haya mambo yatafanyaje, yatakuwepo. Kwa hiyo mtawatambua kwa matendo. Matendo ndo kama haya. Kuwahudumia watu katika roho na kweli, sababu uongozi ni nini? Uongozi watu ndo wanaokutuma. Watu ndo wanaokutuma.
Ndio wanaokutuma.
Wakati mwingine wanatoa hela zao ukasome uchungaji. Yaani unakuta yule mchungaji kasomeshwa na kanisa. Sasa ni watu wale. Yaani watu ndio wamekutuma, nenda kasome. Haya, njoo tuelezee huyo Mungu yukoje. Kwa unasimama pale sio wewe, ni watu ndio wamekuwezesha usimame pale. Kwa hiyo watu wanategemea kuona wamekusimamisha pale, nini utakachokiongea kitakacholeta msaada na manufaa kwa hao watu waliokusimamisha pale. Nimeeleweka hapo? Yes.
Aise, kuna mchungaji mmoja nimeweza kumuona akizungumza kwamba kuna baadhi ya wachungaji wanatuharibia sana sifa. Sifa zetu zimekuwa zikiporomoka kutokana na baadhi ya wachungaji ambao anafanya miujiza, unamwona kabisa huyu anaongopa, wakati anakwambia kwamba toka shetani, mfano toka shetani, pepo toka, alafu anakwambia ananongoneza nje ya mic kidogo, shuka, dondoka chini. Umeona? Anakwambia kabisa mtu unamuona kabisa off of mic anazungumza, dondoka chini. Kwa kitu kama hiki, wewe kama wewe, tukitaka kuzungumza kwa upande wako, wewe unaamini katika miujiza kwamba kila Jumapili lazima utumie miujiza kanisani kwako?
Kuanguka sio huduma.
Kwangu sio huduma.
Kuanguka watu sio huduma. Huduma ni kitu kingine kabisa. Nguvu za Mungu tu, tuseme tu ukweli, nguvu za Mungu zimepungua kwenye kanisa la leo.
Imepungua.
Kwa 70%.
Kwa hiyo mnazo 30% tu.
30 tu. Lazima tuseme ukweli. Na sio kwamba hazipo, zipo, ila zimepungua. Maandiko yanasema siku za mwisho upendo utapoa. Yaani kuna vitu siku hizi za mwisho vinafanyaje? Vinapoa. Havipoi kwa sababu vinapoa kwa sababu tayari ni prophecy ambayo Biblia ilishatoa kupitia watumishi wake kwamba ndivyo hali itakavyokuwa.
Oh, kwamba ishatabiriwa kwamba itafika
Yaani ilishatabiriwa. Yaani sasa hivi kuitafuta bikira Kariakoo ni ngumu. Naelewa vizuri. Yaani kuna vitu yani vishatabiriwa kwamba ndio viko hivyo. Sasa mchungaji malaya, mama mchungaji kabakwa, Mzee wa kanisa kafumaniwa. Praise and worship ana mimba. Mdakaji wa mapepo katoa mimba 3. Mwenyekiti kafumaniwa. Muumini anajiuza. Kuna nguvu ya Mungu hapo?
Haipo.
Mungu ni Mungu aliye mtakatifu. Kwa tukishindwa kufata masharti ya Mungu, kanuni za Mungu, utakatifu wa Mungu, ndo tunaamua sasa kutafuta waganga wakubwa nje ya nchi ili watupe nguvu sasa. Hizo nguvu ndo ukifika hapo unafanya rush rush, watu wanaanguka pa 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 chini, watu ye. Kuna baba mmoja Mungu anamtumia watu mbio sasa
Wanamfuata.
Wanamfuata. Haya, wale walioanguka wainueni, tuwaambie maisha yenu yamebadilika.
Yale yale.
Yale yale. Wamejazana pale, yale maisha yao vile vile. Kwa wanaanguka, wanakuja Jumapili wanaombewa, wanaanguka. Yaani mtu anaombewa mwaka mzima anaanguka.
Ni lazima kuanguka wote kwa pamoja.
Sasa si ni nguvu sasa zile, washakuwa na mavaa mapete yao humu. Sasa yale mapete ni majini yale. Wanavaa mapete wanapewa huko na waganga wakubwa wakubwa hao. So waganga wa mjini, waganga wale wakubwa, na kimaanisha wakubwa. Wanawapa mapete yale wanavaa yale, kwa hiyo okay, analifanya hivi ile pete, watu wanaanguka. Sasa watu wakishaanguka anarusha kwenye TV. Watu wana yule baba ana nguvu za Mungu, Mungu anamtumia kweli kweli. Unaelewa vizuri? Kwa watu wanazidi. Watu wakizidi sasa wanaanza kutoa sadaka, mambo yanaongezeka. Lakini mtumishi wa Mungu huwezi kubabaika na watu kuanguka. Huwezi kubabaika. Mimi nakaaga wakati mwingine hata miezi miwili sijaombea mtu. Nafundisha tu, nafundisha tu.
Naitwa Kutu Mkenya au Mkenya Makope. Nenda pale YouTube, andika Maks Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kazi zipo mingi tu, mambo moto moto. Tukutane Maks Media.